Wanahabari walikuwa bize sana, maana eneo lao lilipokea ugeni wa aina mbili, ugeni wa Sauti ya Kilimo na ugeni wa Sauti ya Haki, huku kila mmoja akielekea huko alipopangiwa aende kulingana na makundi haya mawili, yaani Sauti ya Kilimo na ile Sauti ya Haki. Nao wanahabari ili waripoti matukio haya waligawanywa katika makundi haya mawili, kundi la Sauti ya Haki likiwa na wanahabari wachache na kundi la Sauti ya Kilimo likiwa na wanahabari wengi, watu wakidai kuwa leo Sauti ya Kilimo wamependelewa. Kama mimi ningeenda katika ugeni wa Sauti ya Haki, kazi hii ninaamini ningeifanya vizuri sana, lakini sina namna, ni huku nilipo hapa. Haya, mwanahabari mmoja katika kundi la Sauti ya Kilimo akizungumza. Huyo mwanahabari akapiga simu kwa mwanahabari mwingine aliyopo katika kundi la Sauti ya Haki akiomba arekodiwe kitakachotokea, kisha amtumie katika barua pepe yake, ili akimaliza kazi hii ya Sauti ya Kilimo aifanye pia kazi ya Sauti ya Haki. Huko Sauti ya Kilimo ilifanyika vizuri katika vituo viwili ambapo yote yalikuwa ni mashamba. Kazi ya Sauti ya Kilimo ilifanyika vizuri sana na kundi hili wakarudi na kuifanya kazi yao safi kabisa na habari zao kusambazwa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Maendeleo hayana budi yawe yana uhusiano na maisha ya watu. Hayana budi uyapime yamefanya nini kwa watu. Zile pesa hamkuzipata kwa kunyonya watu au kwa kuuza bangi. B, mnazitumiaje katika kuleta maendeleo ya watu? Kwa hiyo msingi wa kwanza tunaosema pale ni juu ya development has to be people centered. To be meaningful, development must be people centered. Kama sio people centered, it's not development ya kweli. Ni maneno tunaweza kusema. Sasa tukasema kama ni people centered, basi lazima haiwezi ikataja tu kwamba wanashiba sana, kushiba ni kitu kizuri, au wanavaa vizuri. Lazima tutaje mambo mengi tu. Tutaje elimu yao, tutaje afya yao, tutaje huko kuvaa kwao na usafiri wao, lakini tutaje culture yao vile vile, utamaduni wao, wanaishije katika utamaduni wao. Tutaje vile vile na mambo ya uhuru wao, democracy. Kama kuna maendeleo kweli, kuna kwamba watu wana uhuru, kwamba siku hizi tunabishana bishana sana juu ya mambo haya democracy, lakini tunachobishana sio democracy. Tunabishana mambo mengine, hatubishani juu ya democracy yenyewe. Tunabishana juu ya misimamo ya kijinga jinga, lakini juu ya uhuru wa watu hatuwezi kubishana. Watu hawawezi kusema kwamba wana maendeleo na katika nchi yao hawawezi kutembea kwa uhuru. Wanaogopa, wanahofu, wanadhani asubuhi yoyote wakisikia mtu wakisikia mlangoni kwa anafikiri kaja mtu kuwapeleka kwenda kuwafunga. Na sasa nchi ya namna hiyo hawezi kusema ina maendeleo, nchi haina uhuru wa watu. Kwa hiyo lazima iwe ni maisha ya uchumi kweli, maisha ya economics, lakini ni maisha yote kabisa ya mtu. Hapo ndipo mnapoweza kusema watu wanaendelea.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Wakati zoezi la kukamilisha kazi ya kwanza linakamilika, mhariri mmoja ambaye anatokea chombo kimoja miongoni mwa wale wanahabari waliopangiwa Sauti ya Kilimo akapiga simu. Bwana mdogo, jambo? Asante sana, nimepokea hii kazi ya kwenye Sauti ya Kilimo. Mbona haujanitumia kazi ya Sauti ya Haki? Bwana mdogo mwanahabari ambaye anajitambua vizuri, ana akili timamu na uwezo mzuri wa kuifanya kazi ya habari vizuri, akamjibu mhariri wake, kule mimi sijakwenda, lakini waliokwenda huko nilimtuma ndugu mmoja, nasubiri anitumie materials husika ili niandae hiyo ripoti. Nimepanga lazima niifanye na nitakutumia hivi punde.
Naye maswali, jamii ya Kinyalu yote imejaa maswali. Je, nikipata maarufu nitakuwa kama wali ama nitawaona wao tena kwangu simari? Wanatoa maneno na mifano mingi ya wali ya watu waliopita ambao walikuwa mashuhuri. Imebaki historia, maybe kwangu itajirudia. Lisemalo lipo kama lipo linajongea. Eti ndugu jamaa marafiki nitawadis, salamu washikaji zangu itakuwa basi, heshima kwa wazazi itashuka sika zamani, hata asali Wa moyo sintomthamini, kisa nimebadili mfumo wangu wa maisha, kujimix na watoto wa uswazi hadi na shuka milupo kila day kama nguo nitabadilisha, ponda mali kufa kwaje msemo havyoniisha, kifua nitatunisha, miondoko nitabadilisha, mavazi marafiki, usafiri nitabadilisha, kuonyesha msisitizo lugha na itabadilika, badala kamwene kwangu hai ni WhatsApp hayo je.
Kazi ile ya Sauti ya Kilimo ikawa sasa inarushwa katika runinga na vyombo mbalimbali vya habari. Mhariri akapiga simu tena, vipi, mbona bado? Nataka kuitumia katika taarifa ya habari ya usiku, fanya haraka. Kijana huyu makini mwanahabari akajiuliza kwa sauti ya chini chini, hivi huyu mhariri mbona anahangaika sana? Mtu mwingine kando akasema, mithili ya kuku anataka kutaga. Hii story ya Sauti ya Haki, nyuma ya pazia kuna nini? Vijana hao wakawa wanajiuliza. Jamaa kando akasema, mhariri pengine keshawezeshwa. Sasa wewe subiri, kama kweli kawezeshwa, simu itapigwa tu tena na atatoa maelekezo ya namna ya kuifanya hiyo ripoti. Huyu mwanahabari makini akatumiwa yale material akayatengenezea vizuri, huku akiingiza sauti yake ya ripoti ya Sauti ya Haki. Wakati hiyo ripoti inatengenezwa, mhariri akapiga simu tena akisema maneno haya, kama umeyapata yale materials, hakikisha insert, yani sauti za ushahidi wa mashuhuda wa ripoti ile, hiyo makala au ripoti zisiwe mbaya mbaya bwana, ziwe zile nzuri nzuri, naomba ziwe nzuri nzuri, maana hii habari ni ya saa 2. Huyu kijana mwanahabari makini akauliza kwa sauti ya chini, ambayo ilikuwa nzito kidogo, unasemaje? Mhariri akajibu kwa kusisitiza hoja yake, insert zisiwe mbaya mbaya, ziwe nzuri nzuri, na hii ni habari ni ya saa 2 usiku. Kijana mwanahabari kulipotezea hili aagizo haramu akasema, sijakusikia vizuri mkuu, sijakusikia vizuri bosi. Kisha simu hii ikakatika, huku msimuliaji wa makala haya hakufahamu nani aliyekata simu, kama ni huyo mwandishi makini au yule mhariri.
Wayishaya khona kick udlala langena ku-18 ibhola njengamanje. Nangibona bashaba ngena ngekhanda uphuma unositi wadlula ibhola ngesibhakela kodwa lawulekena Max Gomen Maponyane walishiya ngesene ke manje Samarakhulu. Samarakhulu wathatha ibhola ke banako lahlala ke nosindi liyashisa leli bhola walithatha liqoba uChipa Mlatedi nangu uChipa Mlatedi wanyisa uPreston Tower Chipi Chupe Chipi Chupe Chipi Chupe washaya phakathi.
It's such a feeling, such a feeling when we are on the move and everybody stand up, scream and shout, and let the world know that we are number one, the number one. That's what we are. We are number one, the number one. That's what we are. We are number one, the number one.
Msikilizaji wangu, nisikuache njia panda. Kwa heshima na taadhima, ni vizuri kufahamu kidogo juu ya zile insert zilikuwaje. Watu wapo katika kikao wanatoa ushuhuda namna ndugu zao walivyopigwa risasi na walivyouawa. Wengine wakisema wamezika nguo na hawajapata miili ya ndugu zao hadi muda huo, huku wengine wakiongea huku wakilia, sauti za vilio zikisikika. Sauti pia sauti ya aliyekuwa anakusanya maoni haya akitoa hakikisho kuwa kamati yao inafanya kazi vizuri kwa haki bila upendeleo wowote. Makelele yakisikika.
Baadaye hawa jamaa walitawanyika, kisha kila mmoja kuelekea kwake bila ya kufahamu kama ile ripoti ilitoka au la. Mara baada ya tukio hili ndipo MwAnA kWeTu akaamua kuyatayarisha makala haya unayosikiliza msikilizaji wangu.
Number one, the number one. Let's work it out. We are number one, the number one. Let's work it out. We are number one, the number one. Let's work it out.
Amakhosi amade.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika katika vyombo vya habari vya sasa, iwe redio, iwe magazeti na hata runinga, sio vyombo vyote vya kuviamini kabisa 100%, maana katika redio, magazeti na hata runinga inawezekana 100% watu wakaamua kuzitengeneza habari wanazotaka wao ziwe kwa kutumia mamlaka yao, nafasi zao na hata uwezo wao wa kifedha. Hapa tazama kwa kina hii simulizi vizuri, tangu wanahabari wanapangiwa kazi, aina ya wanahabari waliokwenda katika kila kazi. Inawezekana mhariri huyu akapigiwa simu na akaandaliwa bahasha au kapewa ahadi ya nafasi fulani, huku inawezekana hawa wanaopanga wanahabari wao ndio wanaotoa fedha za malipo za wanahabari hao siku ya kazi husika. Hapa msikilizaji wangu, anayemlipa mpiga firimbi ndiye anayechagua wimbo. Mwanahabari mmoja pekee hawezi kwenda pahala fulani kwenye tukio muhimu kwamba kama hajaalikwa hana kipato cha kumfikisha huko. Kama mwanahabari akijitahidi, akijituma, kujitutumua kufanya kazi ya jamii na hana kipato, lazima mazingira yatakuwa magumu kwa kutumia kanuni, kutumia sheria, hata uchumi, vyombo vya ulinzi na hata mamlaka za mawasiliano kwa kuvifungia. Ndiyo yale yale ya Humphrey Polepole na Dr. Jabir Bakari maarufu kama Mkata Switch. Kama wenyewe nacho wanaweza kugharamia kila kitu na kuvialika vyombo vya habari kwa kazi zao. Pesa hii ipo katika bajeti kabisa, au kwa kutumia rasilimali zao. Hivi nani ataweza kumsaidia mnyonge kuweza kupaza sauti yake na ikasikika kama hivyo, kama ilivyo? Kwa hiyo redio, magazeti na hata runinga kwa sasa hazifanyi kazi ya kupaza sauti za wanyonge, labda kidogo burudani na michezo, ambayo hii pia inatumika kupumbaza jamii. Na ndiyo kusema michezo na burudani katika magazeti ya redio na runinga haina faida kwa watu maskini, bali ni sindano ya ganzi kwa yale yanayowasibu. Leo ushangilie Taifa Stars imeingia makundi. Wakati unashangilia utateguka mguu, unakwenda hospitalini unakosa matibabu. Hapa ndipo unaweza kuelewa michezo na burudani ni sindano ya ganzi. Msikilizaji wangu, kidogo nafuu ni mitandao ya kijamii isiyo rasmi peke yake. Mathalani, pitia na utazame ukurasa ule wa Facebook wa Baba Askofu Emmaus Bandakile Mwamakula, namna unavyofanya kazi nzuri. Hana ubaguzi, kila atakalojulisha litapachikwa na kwa wakati, huku akipaza sauti ya wanyonge. Kwa hiyo ni heri uwe na namba ya simu ya Baba Askofu Mwamakula ili ukiwa shidani mtumie ujumbe, sauti yako itasikika kuliko kuwa na namba ya simu ya chombo chochote cha habari.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Sasa nasema ni vizuri sasa wakasikiliza wananchi wanasemaje. Msipuuze kabisa hiyo.
Ndio. Na hiyo nasema, nasisitiza, msidhani mnaweza mkapata ushindi mkipuuza maoni ya wananchi, mkasema hili ni letu tu, ni letu tu. Mnatoka kwenye kikao cha halmashauri kuu, alafu wenyewe tu mnakwenda kwenye pale pale, mnakwenda kwenye kikao cha wateuzi, wanateua mmoja, mnasema kiulizwa kwa nini, mnasema si letu tu. Lenu hamteui katibu wa chama, mnateua mtu awe rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri msikilize wananchi wanasema nini juu ya watu wenu hao. Msipuuze maoni ya wananchi hata kidogo. Chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kinaweza kikalia kilio, asipatikane mtu wa kusaidia kupanguza machozi. Na ninachosema kwa ninachowaambia CCM nawaambia vile vile na vyama vingine vile vile, lazima msikilize wananchi wanasema nini, kwa sababu kama wote ni sawa na wananchi wanampenda mmoja katika hao kuliko wengine, basi huyo ndiye anayefaa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Hongera baba,
Kipimo cha haya, angalia mfano mdogo sana juu ya watu waliotekwa na hata kuuawa. Ni chombo gani cha habari, redio, runinga au gazeti kinaendelea kuwazungumzia ndugu hawa bila kuchoka? Hakuna hata kimoja. Lakini mfariji ni mitandao ya kijamii peke yake. Hawa akina Baba Askofu Emmaus Bandakile, Mama Kula na wachache wenye mapenzi mema, huku Dr. Jabiri Bakari akiendeleza uhodari wake ule wa kukata swichi.
Yeah. You say you want to be the one I need. You say you want to be the one for me. You say you want to be the one I need, but then you go and act so crazy. You say you never want to let me go. You say you want to be the one I hold. You say you never want to let me go, but then you go and leave me lonely. If you want to make things right, love can make a way. If you want to take the time, act like what you say. Yeah. A little bit of love is all it takes. A little bit of love goes a long, long way. A little bit of love is all it takes. A little bit of love is all it takes. A little bit of love is all it takes. A little bit of love goes a long, long way. A little bit of love is all it takes. A little bit of love is all it takes. You want to be the one who makes
MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu simu ya Baba Askofu Emmaus Bandakile, Mama Kula. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
never ever leave again. Oh baby, won't you quit pretending?